Mtazamaji wa Nukta TV, kama tunavyofahamu ya kwamba leo mahakama inakwenda kutolea uamuzi wa kesi ya ACT Wazalendo dhidi ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, ambapo mgombea wao wa nafasi ya urais Luhaga Mpina alikataliwa kurejesha fomu ya urais. Sasa je, ni nini maamuzi ya mahakama au ni uamuzi gani ambao mahakama unakwenda kutoa? Nukta TV tumefunga safari mpaka hapa makao makuu ya ACT Wazalendo yaliyoko Magomeni jijini Dar es Salaam ili kuweza kusikiliza mahakama itatoa uamuzi gani, lakini vile vile ni nini maoni ya wana ACT Wazalendo kadiri ya mahakama itakavyotoa uamuzi huo. Twende pamoja.
Tunasema pia kwamba kwa kuwa shauri hili limeletwa kwa lengo la kutukuza ukuu wa katiba na sheria za nchi, lakini pia kupigania haki au kuongeza maarifa katika elimu ya haki za binadamu, na hii ni kama ilivyokuwa coined kwenye ombi la waleta maombi. Kwa muktadha huo, maombi haya yamekubaliwa kwa kiwango tulichokionyesha, na huo ndio uamuzi wa mahakama hii, uamuzi ambao wadawa ambao hawataridhika wana haki ya kupinga mahakama ya rufaa kama wataona wanataka kufanya hivyo. Asante.
Kwanza tumeyapokea kwa furaha kubwa sana, kwa sababu ni haki yetu na ni haki ya mgombea wetu kuweza kurejesha fomu na kupokea na kupokelewa fomu zake kabla ya maamuzi ya uteuzi kufanyika, jambo ambalo halikufanyika kwa maksudi mazima. Kwa hiyo mahakama imetenda haki na hii haki tumeipokea kwa mikono miwili kama ACT Wazalendo na wanachama wote Tanzania wa ACT Wazalendo. Kwa pamoja tunaunga mkono maamuzi ya mahakama, twende kwenye uwanja wa kura, na tuko tayari hata zingebaki wiki mbili, CCM tunaiondoa madarakani.
Mimi binafsi nimeyapokea vizuri sana na nimefurahi sana. Tumeamua kufanya kampeni, tutakuwa na kasi nzuri na hatutoachana nao sana mbali. Najua tu wametuacha, lakini naamini wazi kabisa kampeni yetu itakuwa na nguvu sana. Chama chetu kitachukua nafasi kubwa sana ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Tunaishukuru mahakama sana na imetupa faraja kuamini mahakama yetu kwamba inasimamia misingi ya uhuru na haki. Na sasa kauli yangu kwa madiwani wote Tanzania nzima kupitia chama cha ACT Wazalendo, twende kuomba kura za waheshimiwa wa wabunge katika majimbo yetu na kura za Rais Luhaga Mpina kwa kishindo. Tunahakikishia CCM kwamba mwaka huu haipati kura na haipati nafasi tena.
Na mtazamaji wa Nukta TV, kama ulivyoweza kushuhudia na kusikia maoni ya wanachama wa ACT Wazalendo jinsi walivyopokea maamuzi ya mahakama ya mgombea wao wa nafasi ya urais Luhaga Mpina kurudi na kuendelea na utaratibu mwingine wa ugombea wa urais ndani ya chama hicho. Sasa hatujui mimi na wewe ACT Wazalendo wataanza kampeni zao rasmi lini, lakini je, ni nini tutegemea hasa kutoka kwa ACT Wazalendo baada ya kuingia au kupewa kibali na mahakama cha kuendelea mbele? Nikiripoti kutoka hapa makao makuu ya chama cha ACT Wazalendo yaliyoko Magomeni jijini Dar es Salaam, mimi ni Kelvin Makwinya, Nukta TV.